Naitwa Motown Sanya.
Karibu sana.
Na leo kwenye Miyeyusho si tunamjua Mwaisa Mtumbadi.
We Mwaisa.
Nyonyo.
Mbona anacheka kabla ya chochote?
Maana yake hapo kwanza mchekeni kidogo kwanza.
Mbona anacheka kabla ya chochote?
Akwambia ni wa kuna kibunda kimetumwa hapo. Inabidi mbona hujanipostia? Nishakutumia kibunda nini? Wa kuna kibunda.
Wanaposti matangazo?
Nitumie basi message hiyo ya kibunda maana sijaiona. Sasa bro nakutumiaje wakati tayari nishakutumia kibunda, matangazo yangu post, nishakwambia mimi na studio Kimara. Inabidi unifanyie matangazo na vile vinyani nyani vyako vyo vinaongea ongea pale au vipi bwana? Mimi nafikiri tufanye kile ambacho kinatakiwa kufanyika, ni si fresh barida.
Bengalala.
Bila bugdha. Bila bugdha.
Miyeyusho.
Nyamazeni basi.
Shwari, Oga.
Niambie mzee. Shwari baba. Sasa dai bwana maisha. Mbona nimekupata, nimekupigia mida fulani kwa sikupati.
Nipo wewe mzangu ipana.
Safi. Bana sasa mbona sioni matangazo, sioni nini kimya?
Mchongo gani nikumbushe?
Jamani. Maisha sasa nimekutumia mpaka na hela kabisa tu ukaniambia kwamba kuanzia Jumatatu utaanza kupushi mzigo.
Nipo nikumbushe mzee wangu, tunakumbushana sisi tunakumbushana.
Mimi nilikwambia nina ofisi yangu ya photoshoot na nini ipo huku Kimara Temboni.
Ofisi ya?
Ofisi ya photoshoot na nini, yani na studio yangu nataka na yenyewe iwe maarufu.
Umetumia bunda?
I say, tulikutana usiku sema sasa. Unakumbuka siku tumekutana hapo, wewe si unakaa hapo nje kwenye mti mwembe mkubwa hapo? Hapo pembeni kuna bi mkubwa anakaa kaa hapo, mama hapo usiku namna gani vipi?
Hebu nitumie text, nitumie tu text ya kibunda basi, haina noma, nikuone nitatajia maelekezo.
No. Hapo sasa utaanza utakuwa unafeli. Mimi siwezi kuwa naongea Text ya kibunda si unayo wewe?
Text ya kibunda, nitumie kibunda. Message ambayo ulituma kibunda.
Mwaisa.
Wewe si umetuma hela au?
Wewe kwako ina maana hujapata message yoyote wala muamala wote.
Text za kibunda zimeingia nyingi rafiki yangu, ndio maana kuni remind nitumie tu hiyo text ya kibunda.
Ndio haya ndio matatizo sasa ya kukutana usiku watu wakiwa watu wameoza sasa kumbe.
Kwa unafanyaje mzee wangu?
Nakumbuka tena hiyo siku nikukumbushe tu, ukitaka ujue kama mimi na details. Ulikuwa upo na Uswege.
Nikumbushe.
Ulikuwa upo na Uswege. Sijui kama unanielewa huyu mchekeshaji.
Ulinitumia shilingi ngapi?
Ilikuwa 500,000.
500,000? Hamna.
Mwaisa hapo sasa unafeli.
Hakikisha namba, hebu nifuatie hiyo message. Wewe tafuta tu namba nifuatie tu hiyo message.
Wewe hapa tunavyozungumza wewe angalia kwenye message zako hapo. Wewe angalia kwenye message. Usiondoke kwenye line.
500,000 ya kwenye simu, M-Pesa.
Mwaisa sasa hapo unakuwa unanichola mimi, unakosea bwana. Au kama hata yani we Uswege, we uko wapi sasa hizi?
Niko na Uswege hapa, niko na Uswege hapa.
Upo na Uswege hapo? Nipe. Yes. Nipe Uswege.
Natoa kidogo ila yupo around, yupo around.
We nipe. No. We nipe Uswege niongee naye. Nipe Uswege.
Oya.
Uswege. Amekata.
A few minutes later.
Bonyeza nyota.
Oya.
Oya. Nisikiliza, wewe nimekwambia niongee na Uswege ni tukumbushane, wewe hutaki. Nipe kuna kitu tu kidogo mimi nimwambie Uswege.
Kuna kuangalizia.
Nipe.
Sababu hiyo mama la shida wa elimu.
Nipe na mimi Uswege nimkumbushe. Hapo wewe unakaa nje kuna mwembe mkubwa.
Ni kweli.
Si hapo hivyo njia kwa studio ya Aba ya zamani hivi tunaingia hivyo kama kwa Mwaibula.
Sio issue. Ndio maana nakuuliza. Ilikuwa tarehe ngapi uliyotuma?
Sikiza, yani hapo sasa unakuwa unanichola. Wewe umeniambia upo na Uswege. Na mimi nimekuomba, nipo chini ya miguu yako, nipe Uswege. Nikukumbushe kitu kidogo.
Subiri akija, nicheki bado dakika 5.
No bwana, mimi no bwana mwanangu. Mimi sivyo hapo, mimi naingia Mabatini. No, mimi naenda Mabatini. Tunakuja hapo na wazee ili tujue tunalifanyaje hili swala. Kwa sababu no, wewe umeniambia upo na Uswege hapo.
Fanya hivyo.
Hizo ni chembe chembe za utapeli. No. Sikiliza, mimi napajua unapokaa. Chi na chi.
Sasa.
Sasa na kama inawezekana basi au mimi nimpigie hizi.
Ibuka mwanangu, ibuka.
No, usiniambie ibuka, mimi nige Uswege, nige Uswege. Nige Uswege kwanza tukumbushane hicho. Hebu nipe mimi Uswege bwana. Mimi sitaki bwana.
Nipe text yako, wewe nipe text yako ulionitumia hela.
No, sitaki, mimi sitaki bwana. Mimi Uswege naomba mimi hela yangu bwana, naombeni hela yangu mimi. Wewe.
Oya.
Oya.
Uko serious mjomba?
Ama mimi naomba. Wasikiliza mimi ninachotaka mimi naomba hela yangu. Kama inashindikana rudisheni hela yangu. Ndio maana nakwambia nipe.
Tulikubaliana hiyo siku tuliongea tulikubaliana
nini? Nini unasemaje?
Tulikubaliana nini? Hiyo ilikuwa umelipa
Ulipostia matangazo ya kuniwekea vinyani vyako vinaongea. Vinasema kwamba studio yako iko wapi na vinaelekeza huku kiba.
Mjomba, hebu sikiliza, hebu njoo.
Mistaki. Nataka matangazo yangu.
A few minutes later.
Mr. katia simu.
Kwa mjomba, hebu njoo sasa zote nyingi kama leo ni kweli tujue kama ni kweli tutafanya, kama ni kweli mtuma tutafanya.
Mimi naomba nipe niongee na Uswege, nipe niongee na Uswege. Sasa message si angalia mwenyewe.
Sasa njoo sasa.
Mimi kufanyaje message nilikutumia sasa?
Mimi hiyo message sina, sioni.
Sasa nimekwambia kama uioni nipe Uswege nimkumbushe. Tulikutana wapi tukaongea nini?
Uswege yuko shop. Niko nyumbani kwa Uswege.
Wewe umesema upo naye tena sasa hizi unakataa. Wewe muongo.
Haya, Uswege ulikuwa unamtaka huyu kafika.
Nipe Uswege.
Hello.
Hello.
Ni aje?
Uswege, unakumbuka mimi nimekuja hapo siku ile kwenye mti wenu mwembe mkubwa hapo.
Ulikuja kwenye mwembe?
Kwenye mwembe hapo usiku mimi nilikwambia mimi natokea huku Kimara. Bila studio yangu nitamtafuta huyu jamaa anayefanyaga na vijani. Ukasema sawa, didi jamaa yuko fresh, wewe mwaminifu, atamtumie. Mimi nimetuma hela kwake. Alafu sasa hizi eti hapa analikana.
Lini ametuma? Kwa ulituma hela kwa nani?
Bi Filipo.
Yaani ulituma hela kwa nani?
Mimi nasema hivi Bi Filipo siku nilikuja hapo nje kwenu siku na wao baba anakaa hapo anauza vinywaji. Ehe, sasa huyu mwambie jamaa mimi nataka hela yangu au baadaye aniwekee matangazo.
Wewe umemtumia hela nani?
Nimemtumia huyo hapo jamaa vijani. Sasa ngoja ngoja basi acha mshirikina ufanye kazi. Ngoja ngoja ngoja. Makini hela yenu. Makini nayo. Usogezi unalikana mimi. Mimi nimekwambia Bi Filipo.
Sasa Filipo hapo sasa umepanic.
No, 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 staki, staki, staki. Nipe mjumbe wa nyumba kumi niongee naye. Nipe mjumbe wa nyumba kumi niongee naye kwa ajili ya usalama wangu nije.
Yaani huyu Filipo, hebu wewe unaweza hiyo message. Wewe unaweza kuja?
Ndio.
Huyo anasema njoo.
Nitumieni na mimi hela nije. Siwezi kuja hivi hivi mtatapeli tena.
A few minutes later.
Mwaisa.
Msoma. Oi.
Mwaisa ni aje?
Nyama inakuaje?
Bwana fresh, unyama ni mwingi.
Nyama ni mwingi sana.
Mimi naitwa Motown Sanya, niko na mtu imara hapa.
Toka hapo. Kudhulumu mimi sijawahi. Sasa nadhulumu mimi.
Hatari ndugu yangu, umeingia kwenye 18. Miyeyusho wa Wasafi FM Fresh Weekend mzee wangu.
Jambo mzee wangu. Kama
Bora kama kaa, hem tuma salamu kwa watu wawili.
Salamu zangu naomba nitumie huyo mwanangu nenda nimemdhulumu. Mwambie sio mnyama.
Mimi siwezi kudhulumiwa na sitaki, mimi sitaki.
Fresh Weekend.